Viti maalum mkoa wa Rukwa Mheshimiwa BUPE Nelson Mwakang'ata amehudhuria kikao cha baraza cha kikanuni cha Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sumbawanga Vijijini, ambapo akiwa katika kikao hicho ametoa vitenge pamoja na mitungi ya gesi asilia kutilia mkazo wa kampeni ya serikali ya utunzaji wa mazingira. Aidha, ametumia wasaa huo kuwaasa wanawake kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo.
Sisi kama wanawake tuendelee kumsemea mama yetu, tuendelee kumsaidia, kumpa ushirikiano mkubwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli amefanya mambo mengi sana. Sisi kama wanawake, mimi kama mbunge wenu nimeshuhudia tumepitisha bajeti ya shilingi trilioni 44 tumepitisha. Katika trilioni 44 yapo mambo mengi ambayo yanatugusa sisi wanawake moja kwa moja. Tukiangalia swala zima la maji, swala zima la barabara, swala zima la umeme, lakini tumeona madarasa yamesimama, madarasa mazuri, watoto wetu wanasoma bure. Yapo mambo mengi ambayo rais wetu ameyafanya. Tunatakiwa kuendelea kumtia moyo na kumuombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu.
Naitwa Husna Msafiri, nimetokea kwenye kata ya Kalungaleza, ni mwenyekiti wa UWT Kalungaleza. Kwa kweli tukio la leo kupitia mbunge wetu BUPE tumelifurahia sana sana, tumefurahi kwa kutuwezesha kina mama, tumepata gesi, tumepata vitenge vya sare. Tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kumtia nguvu. Tumefurahi sana wakina mama wa UWT na tukio la leo ambalo amefanya mheshimiwa wetu BUPE. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na tutajitahidi sana kuhamasisha upandaji wa miti. Tutahamasisha kwamba kata mti panda mti, na kwa sasa hivi kwa sababu tumeletewa majiko ya gesi, tutahakikisha wakina mama asilimia kubwa wanatumia majiko ya gesi, na miti yetu itaendelea kuwa kuboreka, misitu yetu itaendelea kuwa na miti mingi.